Mama Dangote ametakiwa kuacha mjengo na kurudi nyumbani kwake, angalau basi wanaye waweze kuenjoy hapo ndani, kwa sababu imekuwa sasa ni tafarani. Sijaona tatizo kwa enu ninyi nyote ambao mmeandika jumbe pia nyingi na mkisisitiza pia kwamba I say alo mama, ni kweli unapenda kushindwa kwa mwanao, lakini sio kosa mwanao kuamua kukaa karibu na wewe. Kuna jamaa anasema haya ndo madhara haya, unaishi mji mmoja na mama yako. Mara nyingi inatakiwa kama mama anaishi Morogoro, wewe bana unatakiwa unakaa Iringa. Sasa Diamond Platnumz mnataka ahamie wapi? Kwa mfano anatoka Dar es Salaam anaenda kuishi wapi? Dodoma, Chuga au aende stay South Africa? Kwa sababu imekuwa kama familia sasa inashinda nyumbani kwake. Huyu jamaa mfano ameandika vizuri sana huyo hapo. Hii itakuwa comment yetu ya mfano hii. Jamaa anasema mama, ni kweli tunapenda unashinda kwa mwanao, lakini tunajua una nyumba yako kule Madare, ila tangu umeanza kushinda hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz, kuna muda unaposti hata video unafua nguo huko hapo hapo nyumbani and stuff like that. Yani hivyo anasema mimi nawaza tu hata huyo Zuchu huwa ana uhuru kiasi gani kukaa na bebi wake. Unajua mwanangu, wewe mwanangu umenikumbusha mbali sana. Unasema wazee wa kuvusha magetoni imekaaje hii? Mama yuko nyumbani muda wote, afu unataka kupita na pisi. Kwa hivyo unajikuta wewe ni mtu wa mahotelini tu. Jamaa anasema kuna raha kweli kweli, hata kama kuna mara nyingi ni raha kweli kweli. Kuna muda una feel ile raha ya kuwa na mpenzi wako nyumbani kwako, sio kila siku mahotelini. Lakini mama kila siku yuko nyumbani kwa mwanae, utadhani hajatafutiwa mji wake au nyumba yako hujaipenda mama. Hapa inabidi tubalance mzani kidogo. Jamaa ameandika vizuri hapo, yeye ametoa mfano, anasema ninyi acheni mambo ya hovyo. Mama Dangote hakai nyumbani kwa Diamond kila siku, lakini mara nyingi anakwenda hapo, na kama mama ambaye amekuwa na mwanae kwenye nyakati zote ngumu na wameshazoeana kukaa karibu, hakuna ubaya. Nimegundua ndio maana juzi kati bana, kuna shabiki mmoja aliandika ujumbe baada ya Diamond Platnumz na Zuchu kuzinguana, anasema mama, sasa umechukua nafasi ya Zuchu, umefurahia. Japo ilikuwa ni ujumbe mbaya wenye maana mbaya nafikiri. Huwezi kusema mama ameziba nafasi ya mpenzi bana. Inakuwaje hii? Mama anazibaje nafasi ya mpenzi wa mwanae? Yaani una maana gani kwa mfano? Nadhani niliona Mama Dangote pia alieleza vizuri tu kwamba mama atabaki kwa mama, nafasi ya mama ni mama, na alisema mimi nitabaki kuziba nafasi ya huzuni kwa mwanangu mpaka nitakapofariki. Bana, hivyo tu. Lakini bi mkubwa bana, siku za hivi karibuni imekuwa kama too much hivi. Yani Mama Dangote bana, naweza nikapita kwenye page yake hapa, kuna video kama 4 ameshare, zote ni asubuhi, anaamka anatoka nyumbani hapa, nafikiri anaenda kazini kwake huko, basi anatokea hapa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Yani ni zamani sana Mama Dangote ameshare video akiwa nyumbani kwake, mara nyingi yupo hapa kwa Diamond Platnumz, na nakumbuka kuna muda pia alishare video akiwa anafua nguo hapa nyumbani kwa Diamond Platnumz nje hapa. Sasa wananzengo bana wanasema bi mkubwa Unajua kuna vitu mtu unakutana na jumbe, kwa mfano kuna mtu anasema jamani, yanawahusu nini haya maisha ya watu? Haya yanawahusu tu, usishangae watu kuhusika kwenye haya. Ili nitawateteni wanangu, yanawahusuni kwa sababu maisha ya hawa jamaa yako public. So kwa sababu ni public, acheni tuende nalo tu. Lakini ushauri ndio huu, watu wanatamani bi mkubwa bana na yeye pia awaache watoto wa enjoy. Juzi tuliona dada yake Diamond Platnumz Esma alisema hivi, kama Zuchu atamzuia yeye kuwa anaenda pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, anasema kwa brother hapa, kama utanizuia nisiye nakuja hapa nitakupiga kipopai. Na mwisho Esma alisema nani kujuze tu Zuchu kwamba tajiri huwa hanuniwi. Ai, kwa hivyo familia itaendelea kwenda mpaka kwenda tena. Yaani Zuchu asahau kwamba wale wataenda. Asahau kabisa. Wataenda mpaka wataenda tena. Lakini mwisho pia akumbuke tu kwamba tajiri huwa hanuniwi. Nataka uelewe vitu bana, tajiri huwa hanuniwi. Kwa hivyo hivyo ndio vitu vinavyokwenda. So mashabiki baadhi pia wameshauri bi mkubwa bana, jisanue. Usikae sana hapo kwa mwanao. Hapa ni kwa mwanao bi mkubwa. Mwanao pia kuna muda anakuwa ana wishe zake, anakuwa pia ana wenzake, na anatamani pia kuja nao hapo. Da, nimesema mwanzo pale kuna mwanangu kaandika ujumbe fulani umenikosha sana. Anasema wanangu wa kuvusha magetoni hii imekaaje? Ai, nakumbuka mbali sana bana. Da.
Kwa his moment bana, tunashare pamoja, inakuwa raha kweli kweli. That told you utasikia raha. Mambo ni raha. Kwa sababu kuna hizi mambo, kuna time pia unataka kuvusha peace magetoni, alafu kwenye nyumba za kupanga zile unakuta wapungaji kama wote wako nje pale, wakiwa na shughuli tofauti tofauti, wa kufua anafua. Bana, hatari sana, sema raha tu kweli kweli. Kuna namna ambavyo unapata shida kupita na yule mwenzako yule, yaani ni nyumbani kwako, lakini sasa unatamani hata kupita dirishani. Hii itamkuta Diamond Platnumz, bi mkubwa kakaba kweli kweli penati. Kwa hivyo jamaa hata kama anakuwa na tabia za kuleta peace tofauti tofauti pale maskani nyumbani kwake pale, inakuwa ni shida tena, hawezi kufanya hivyo kwa sababu mama yuko pale, always mama yuko pale nyumbani. Bwana jamaa anasema da, kuna dada anasema yani nishindwe hata kutembea tembea kidogo kwenye mji wangu na vinguo vangu vya ndani eti kisa mama wewe upo hapo. Ndo wale kina dada wale. Sasa umejichanganya, umeoa. Taka kabisa mama yako aje nyumbani kwake. Yeye anataka kutembea na nguo za ndani nyumba nzima. Haya, mama hayupo na wageni je? Oya, noma sana bana. Acha mimi ni sign out bila hii hapa. Naitwa SAMBA. Hapa ni Marjo. Ila nikujuze tu. In case una wish kuniandikia chochote, press imeandikwa comment, click bandugu zeni. Twendeni sawa. Niandikie tu kile ambacho utakuwa na feel and then mimi hapa nitakuja kukifanyia kazi. Binamu yako SAMBA, hapa ni Marjo that told you MAR. Soon tu mimi nitakuwa nimerudi hapa. Tuendelee pia kuzungumza lugha moja, si ndio? Unajiuliza sehemu ya kuniandikia jumbe imeandikwa comment hapo down, click zeni twende sawa. Wewe tu, mimi nitakuwa na enjoy na feel happy. See you next time.